Mpango huo utakuwa na utaratibu madhubuti kwa kila mwezi. Utakuwa unafanya Jumanne saa 4 asubuhi kwa viongozi hawa kukutana na vyombo vya habari, wakiwepo sasa wadau ambao watajadili mambo mbalimbali yanayohusu sekta husika. Lakini mkurugenzi wa sekta husika naye atakuwepo, kwa sababu itakuwa ni kipindi cha majadiliano, ili pia kama kuna masuala ya kiufundi ya kujadiliwa au ya kuzungumzwa katika mkutano huo wa kisekta iweze kufanyika vizuri. Lakini pamoja na mkurugenzi wa sekta husika, tunazo taasisi zetu 7 na kila idara ina taasisi zake. Mfano, kama ni idara ya habari, basi tunazo taasisi zetu mbili, Shirika la Utangazaji TBC na TSN. Ikija siku ya utamaduni, itakuwa ni yule mkurugenzi anayeshughulika na utamaduni, lakini pia tuna taasisi yetu ya BAKITA, Baraza la Kiswahili la Taifa. Ikija sanaa, atakuwepo yule mkurugenzi anayeshughulika na sanaa pamoja na yule kiongozi mkuu wa wizara ambaye atakuwepo kwa siku hiyo, lakini pia mkurugenzi yule wa sanaa atakuwepo, lakini na wale viongozi wa zile taasisi. Kwenye sanaa tunazo taasisi tatu. Tuna TASUBA ambayo iko Bagamoyo, taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo. Tuna BASATA, lakini vile vile sasa tuna bodi ya filamu. Ukija kwenye michezo, tuna taasisi moja kubwa, Baraza la Michezo la Taifa, nao watakuwepo. Kwa hiyo naamini kwamba hilo litasaidia na kushajihisha ule utendaji wa wizara. Sasa tunachosema ni kwamba tunategemea kuanza tarehe 14 mwezi huu wa pili hapa Dar es Salaam, kwa mwezi huu wa pili na kwa Jumanne ya wiki ijayo. Na kwa kuwa ni Jumanne ya pili ya mwezi, basi itakuwa ni kwa ajili ya wadau wa sekta ya utamaduni. Narudia tena, kwa kuwa ni Jumanne ya pili ya mwezi, itakuwa hasa ni kwa ajili ya sekta ya utamaduni. Baada ya programu hii kuendelea kufahamika na kueleweka na wadau, na kwa kuwa sasa serikali pia inahamia Dodoma, na kwamba na sisi muda mwingi tutakuwa Dodoma, au ni kwamba tutakuwa Dodoma, kwa baadaye tunaweza pia kufikiria uwezekano wa kuwa tunafanya hata mikutano hiyo katika kanda, kwamba sio lazima kila wakati ifanyike Dodoma tu au Dar es Salaam tu, lakini tukishamaliza mzunguko wa kwanza tutafanya tathmini na kuona ni jinsi gani tunaweza tukawafikia wadau wengi zaidi. Labda tu pengine niseme ombi langu kubwa ni ninyi waandishi wa habari mtusaidie kadri iwezekanavyo kulisemea jambo hili vizuri, maana mnaweza mkalisemea vibaya, lakini mlisemee vizuri ili jamii ielewe lengo letu. Shabaha yetu kubwa kwa kweli ni kuhakikisha kwamba yale tunayoyafanya basi jamii fahamu, kwa sababu sisi hatuna labda meza za kuonyesha, hatuzalishi mitambo, sio pengine tunatengeneza madaraja au magari. Sisi kama nilivyosema, shughuli zetu kwa kweli ni za kihuduma. Kwa hiyo tunahitaji tuweke mipango ambayo jamii itahisi, yani habari haigusiki, huwezi kuishika, lakini basi haihisi kwamba hapa kuna habari kweli ambayo imetolewa vizuri, na tunaamini kwamba hawa wadau wetu wanaweza kutupa mambo mazuri ya kuboresha mipango yetu. Vivyo hivyo katika utamaduni, wadau wanasemaje, ili watu waweze kuhisi ile nguvu ya utamaduni. Lakini pia katika sanaa tufanye mambo ili jamii ipate vionjo na ipate hisia na mguso wa ile tasnia ya sanaa. Vivyo hivyo katika michezo ifike hivyo. Kwa hiyo kwa kweli hayo ndiyo ambayo nilikuwa nayo Na naamini kwamba yameeleweka, naamini kwamba mtashirikiana nasi, na niombe pia jamii ya Watanzania ielewe kwamba mikakati yote hii ni katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza pia nia na ari ya awamu ya tano ya Hapa Kazi Tu kwa kuwashirikisha wadau wenyewe. Asanteni kwa kunisikiliza.